Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 21 mwaka 2023. Somo la leo linasema mchungaji wa kweli. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kuna kazi ambayo lazima ifanywe kwa matajiri ili kuwaamsha kwenye utambuzi wa uhusiano wao na uwajibikaji wao kwa Mungu. Ni lazima waamshwe na ukweli kwamba wanapaswa kutoa hesabu kwa yeye ambaye atawahukumu walio hai na waliokufa wakati wa kufunuliwa kwake na ufalme wake. Wale ambao ni matajiri wanawekwa katika wajibu wa kufanya kazi kwa ajili ya wengine kwa upendo na kwa hofu ya Mungu. Lakini matajiri wengi wanaamini katika utajiri wao na hawatambui hatari ambapo wamewekwa. Mungu ana kitu cha kuwapa cha thamani zaidi kuliko dhahabu au fedha au vitu vya thamani. Nafsi inahitaji kuvutiwa na vitu vyenye thamani ya kudumu. Wanahitaji kuelewa thamani ya wema wa kweli. Yesu anawaambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anawaomba wabadilishe nira ya kujitengenezea wao wenyewe kwa nira yake iliyo laini na kwa ajili ya mzigo wake ulio mwepesi. Anasema, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anaita, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wale ambao wataisikiliza sauti ya Kristo wataitambua sauti ya wema wa juu zaidi, sauti ya mchungaji wa kweli. Lo, laiti matajiri wangehisi wajibu wao kwa mawakili waaminifu wa mali ambazo Mungu amewakabidhi ili wazitunze. Lo, laiti wangepata kuelewa kwamba sharti wawe mawakala wa Mungu kama wangetaka kupata kibali chake. Laiti wangalijua kwamba walikuwa wakisimama katika ardhi takatifu na waweze kuwa watendakazi mashuhuri, wakijihusisha na Kristo katika kazi kuu ya kuwainua wale ambao Kristo alikufa ili kuwaokoa. Mungu amekabidhi utajiri kwa matajiri ili kwamba waweze kuwabariki wanadamu kwa kutoa msaada kwa wanaoteseka na wahitaji. Hii ndiyo kazi ambayo ilikuwa imekabidhiwa kwao. Na katika kuifanya kazi hii hawapaswi kuhisi kwamba wamefanya jambo kubwa sana. Hakusudii kwamba mtu mmoja apate anasa zote za maisha na kwamba wengine walie kwa kukosa chakula. Mali zote walizokabidhiwa wanadamu zaidi ya kile kinachohitajika ili kukidhi mahitaji yao wenyewe zimekabidhiwa kwao kwa ajili ya kuwabariki wanadamu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninawaona watu matajiri kuwa watarajiwa wa kwenda mbinguni ambao Mungu ameniita ili niwafikie, au ninaona kikundi chenye utajiri wa mali na kisichohitaji chochote? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.